Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nje ya mipaka ya Tanzania, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na unapokuja kwenye kombe la FA unazungumzia mabingwa mara 2 kwenye kombe hilo mfululizo. Hapa nazungumzia pia klabu bingwa barani Afrika ambako wameweza kuishia hatua ya robo fainali. Hayo ndio mafanikio ya wekundu wa Msimbazi msimu wa 2020-21. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba, namna tu ambavyo kimesheheni mafundi wengi bora. Hapa mimi nazungumzia kwamba kikosi cha mabilioni ya fedha, kama ukitaka kukiuza kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi ukadilie zaidi ya shilingi bilioni 10 kuelekea mbele, ndio unaweza kupata huduma ya wachezaji wote pale wekundu wa Msimbazi, kila mmoja na bei yake. Bana, maboresho ya kikosi yameshaanza kwa ajili ya msimu ujao. Umeweza kushuhudia kwamba usajili mzito ambao unafanyika sasa hivi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia majembe mawili tu peke yake ameweza kutambulishwa. Nazungumzia Yusufu Mhilu pamoja na Peter Banda. Sio kwamba wekundu wa Msimbazi wasajili, bali wanafanya usajili kwa kimya kimya. Sasa taarifa zimeweza kuvuja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuweza kukamilisha usajili mwingine mzito kutoka hapa nyumbani Tanzania. Huyu ni mchezaji mshambuliaji ambaye alikuwa akitakwa na klabu ya Dar Young African, lakini akaweza kutua wekundu wa Msimbazi kwa sababu ameona nyota yake inaelekea kung'ara kimataifa, kwa sababu wekundu wa Msimbazi ina kikosi bora cha kumwezesha yeye kushaini kwa ajili ya msimu ujao. Sasa unafahamu kuhusiana na Kibu Denis, huyu ni raia wa Tanzania kabisa, mwenye miaka 24, tayari kabisa unaambiwa kwamba ameshaweza kutia saini kwenye mikataba yeye na wekundu wa Msimbazi. Unafahamu ubora wake ameweza kuonesha kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ingawa timu yake ilikuwa inafanya vibaya, nazungumzia Mbeya City, lakini ubora wake kocha Diego Gomes da Rosa aliweza kutizama na kuweza kuwashawishi viongozi wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia CEO pamoja na mwekezaji bwana Mo Dewji kuweza kumsajili kiungo huyu, mshambuliaji huyo mahiri kabisa, unaambiwa amekuja pale wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu. Pia kuna wachezaji ambao wameachwa, kwa hiyo kuna mapengo pale ambao watakiwa yaweze kuzibwa. Kwa hiyo unaambiwa kwamba usajili wake umegharimu takriban shilingi milioni 30 akitokea kule Mbeya City, na unaambiwa mshahara wake ni mshahara anapewa milioni 9 kila mwezi, na amesaini mkataba wa miaka 3 kuweza kuifanyia kazi klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa Kibu Denis pia ameweza kutoa kauli yake na coach Didier Gomes da Rosa na pia ameweza kufunguka. Unaambiwa kwamba anasema kwamba Yanga walinitaka lakini sikuwa tayari kwa sababu naipenda Simba, na nikikutana na Yanga na imani nitawafunga kwa sababu najua nini ambacho wanafeli. Hiyo ni kauli ya Kibu Denis baada ya kuweza kupewa mkataba na kusajiliwa pale wekundu wa Msimbazi. Didier Gomes da Rosa ameweza kutamba kwa kusema kwamba anachukua ubingwa msimu ujao tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo haya ndio yanaendelea sasa hivi wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili.